Wa min amthilati alhayawanati almubahati binaan ala hadhihi alqa'ida ma yali, katika mfano wa wanyama ambao ni mubah kula kwa kujengea hii qaida tuliyoitaja ni hawa wanyama wanaofuata. Wa kwanza albattu bianwa'ihi, bata kwa aina zake mbalimbali. Bata matope sijui waitwa hawa Indian runners, guzu wale muita bata. Maadamu ni bata halali, na bata wako aina nyingi sana, bata wako aina nyingi sana. Zamani sisi tukiona tuona hawa bata tope peke yake, tuita bata tope kwa sababu walikuwa wapenda sana kula katika matope. Hawali matope, hula vidudu vilivyoko ndani ya tope. Na kuna watu wakiona yule bata pitisha mdomo wake kwenye tope, afikiria alila lile tope, basi kungekuwa hakuna matope mitaani wakati ule. Yeye ingiza mdomo wake pale, kisha Allah amemuumba, subhana rabbak, yale maji hupita kukabakia vile vidudu anavyotaka yeye tu, ndio yuamiza tu yeye, yuamiza tu, yale maji yatoka. Yule bata halali bwana, usiseme namuona bwana kwenye tope bwana. Halalan tayyiban, huwezi uharamisha tu hivi. Ukisema ni haramu mpaka ulete nini dalili, isipokuwa kuna ahkam tutakuja kuzungumzia huko mbele, kuwa huyu kabla ya kumla mwanzo ufungwa siku kadhaa na hayo tutakuja kuzungumza huko mbele inshallah. Kwa hivyo bata kwa aina yake zote, kwa usitatizike ukaona bata tofauti na huyu ambaye wewe umemzoea, kwa sababu sasa huyu hukumu yake itakuwa nini? Halali. Wadhabiu bianwa'ihi, na swara kwa aina zake mbalimbali, wako aina nyingi pia swara. Kuna wale waitwa tope, sijui kuna wale waitwa nani, kuna gazelle, kuna wale waitwa wote hao waingia huko, wote waingia kuwa ni halali. Watawus, na tausi, peacock, halali kumla, lakini ni halali kumla, lakini hiyo bei yake hiyo, afadhali umuuze yule tausi kisha ukanunue kuku wengi, utakula kuku mwaka mzima. Ukiuza tausi mmoja utakula kuku mwaka mzima. Maanake tausi mmoja kama sikukosea sasa si chini ya shilingi 50,000. Tausi mmoja 50,000. 50,000 utakula kuku ngapi? Na nyama yake si amfanana na kuku tu. Ukimchinja akitolewa manyoya hivi ashageuka kuku. Si afadhali umuuze ununue kuku? Lakini aliwa, ikiwa imetokea amegongwa hivi ukampata mahali, chinja kula, halal. Wal bitriqu, bitriqu sijui Kiswahili mumhitaji, lakini yule penguin hivi. Unamjua penguin aishi katika barafu kule, kama afanana kama ile picha yule kiwi yule. Ushaona ile kiwi ile, mchoro yule mnyama hivi, ana vikono vidogo yule penguin, halali pia yule kumla. Ni ndege bila mbawa. Walbabghau, na kasuku, kasuku pia halali kumla. Walhamamu, na ndiwa ama njiwa, huku kwetu huitwa dushi. Bianwa'ihi, kwa aina zake mbalimbali, ziko aina nyingi, wafugaji wajua. Kwambia huyu aitwa simba, sio aitwa feni, sikula wote hao. Halali wote halali. Wanaamu, na mbuni yetu, sio ostrich, mbuni yule halali kumla. Wa malikul hazin, mfalme mwenye huzuni, sio flamingo. Mjua flamingo? Lake Victoria wamejaa wale. Utamwona ana kama huzuni hivi, angalia chini, mrefu hivi, ana asimama na mguu mmoja mara nyingi, mguu nkonda. Flamingo jamaa, mjui mpaka kuna sabuni zaitwa flamingo. Kitwaje Kiswahili? Unajua Kiswahili itwaje? Sijui Kiswahili itwaje. Kiflamingo maarufu, sio? Maarufu.
Sasa wengine washangaa hapa mzee hapa, wengine hawajui. Nenda kamtafuta utamwona Google hivi utaona picha yake. Tayib. Walbulbul kwetu tuviita visigi kwa aina yake mbalimbali, vya rangi ya yellow, sijui vya rangi gani, vishungi, vya mkia mrefu, vyote hivi visigi visigi mnaviona hapa juu, vindege vidogo vidogo vile, viswinswi vile, vyote vyaliwa hivi, vyote hivi vyaliwa, vitamu vile.